Mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathi Gachagua nĩetĩkĩte gũkĩrĩra mwandĩki mũnene wa ngwatanĩro ya aruti a wĩra ya COTU nĩwe Francis Atwoli nĩ kĩrĩa augĩte nĩ kwananga kĩgĩna kĩa andũ kĩa ũkũrũ-inĩ kĩa NSSF. Akĩaria mwena wa Malindi, Gachagua augĩte kĩgĩna gĩkĩ gĩkoretwo gĩkiungumio na kũhũthĩrwo ũru maũndũ-inĩ ma andũ kwĩguna o ene. Gachagua auma hamwe na atongoria angĩ a mũng'ethanĩro arĩa nĩ hamwe na Kalonzo Musyoka wa Wiper, Eugene Wamalwa wa DAP Kenya gatagatĩ ka atongoria angĩ.
Tuko na shida pale mambo ya housing. Hii housing imelazimishwa Wakenya kutoa housing levy kwa lazima. Hiyo pesa sasa imechukuliwa imepeleka kujenga soko, kujenga mashule, kwa sababu imekuwa conduit ya wizi. Na tumeshukuru kuona huyu Atwoli ameongea. Alikuwa amenyamaza kwa muda mrefu, macho imefunguka.
Ngwatanĩro ya mũng'ethanĩro no ĩthiĩte na mbere na kwamba hema mwena wa gĩcũa-inĩ, atongoria magĩitĩka gũkĩrĩra thirikari nĩ matacũkia mayo.
Milisha watu wa Malindi aende kotini mara moja kwa niaba ya sisi zote viongozi wa upinzani kukataa mambo ya nuclear Malindi. Wangapi wanasema tuende kwa mahakama tusimamishe maneno? Tukichukua mamlaka, executive order number 1, housing levy out.
And I've seen him in church today akisema he has an assignment from God to transform Kenya. That is good. But the same God who has given you that assignment is the same one in the Ten Commandments who says, thou shalt not kill. So let us not apply double standards. Huyo Mungu ni yule, hakuna mwingine.
Mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathi Gachagua agĩũkĩrĩra mwandĩki mũnene wa ngwatanĩro ya COTU Francis Atwoli nĩ kĩrĩa augĩte nĩ kungumia mbeca cia ũkũrũ-inĩ cia NSSF.
Na tumeshukuru kuona huyu Atwoli ameongea. Alikuwa amenyamaza kwa muda mrefu, macho imefunguka, na tunaomba ifunguke kabisa, kwa sababu pale katika NSSF ambaye yeye ni one of the trustees, pesa ya wafanyikazi wale ambaye wataenda retire imekuwa diverted kwenda kujenga Bomas of Kenya, ambaye ni project private ya watu wako pale na wale wako kwa serikali. Pesa ya NSSF inachukuliwa kwenda kujenga barabara kutoka Rironi kwenda Mau Summit.
Gachagua auma hamwe na atongoria angĩ arĩa nĩ nginyagia mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka ũrĩa ũrĩtie Akenya gũkĩyumĩria gwakania mĩcumaa tarĩki 45 mweri ũyũ nĩguo gũkaririkana mbeũ njĩthĩ Gen Z arĩa makuire magĩtetia rĩendekithia rĩa watho wa kĩgĩna mwaka wa 2024.
Kuja kuleta ukombozi. Vijana Gen Z walijaribu mwaka jana kukomboa nchi yao, na hilo alilolianzisha, hiyo hatua alianzisha haiwezi ikatokomea bure, lazima itafika kipeo. Na kwa hivyo zote tujitokeze kwa kauli moja, tukatae siasa ya uongo.
Ako na shida na vijana. I don't know ni nini namsumbua. Anapambana na watoto. Wewe Kasongo, wacha kusumbua hao watoto wetu. Wewe kuja pambana na Riggy G, mwanaume ya saizi yako, si ndio? Si akuja anapambana na sisi, apambana na huyu Kalonzo na huyu Eugene. Sasa hii vijana ya mwaka 20, mwaka 22, hii vita yote ni ya nini? Jipange mapema. Na dawa ya Kasongo ni kufanya nini? Dawa ya Kasongo ni kufinish. Dawa ya Kasongo ni kufinish.
No mweri mũhĩtũku tarĩki 48 hĩndĩ ya mahoya ma gĩbũrũri, President akĩanĩrĩra gũcũnga mũhera kũrĩ Gen Z ona gũtuĩka mũng'ethanĩro waugire ũcio ti mũhera.
Hivi sasa ule ushuru wa nyumba, watu wa Malindi hizi nyumba wanajenga, wanasema sasa wana pesa nyingi wamepora kutoka kwenu, wameanza kutumia kwa mambo mengine, na tunasema housing levy is the biggest fraud. Hii ni upuzi na pia ni ufisadi.
Hiyo plant hawajahusisha wale wenyeji wa hapa.
Wanasema kwamba wakiongea na wabunge wenyu, basi nyinyi mmewapatia idhini hiyo plant iwekwe hapa. Nyinyi watu wa Malindi mmewapatia idhini.
Mimi naambia William Ruto, wanaume wako hapa, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, Mheshimiwa Rigathi Gachagua, wacha kuua vijana wadogo. Hata wewe ni mzazi, wachana na watoto wadogo. Watu wanasema wamechoshwa na wewe, na ndio walikupatia kura uwe rais wa Jamhuri ya Kenya, na ambao walikuweka hapo ndio watakutoa na watafanya wewe ukuwe mtu ya one term.
Harune GTN TV, njĩtagwo Gĩtonga wa.